إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tulielezea wiki iliyopita alqiyam, wajibu wa kusimama katika sala ya fardhi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama katika sala ya faradhi na sala ya sunna kwa kufuatia na kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waqumu lillahi qanitin. Pia tukaelezea salatul maridhi jalisan, sala ya mgonjwa hali ya kukaa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Imran ibn Hussein ambaye alikuwa na maradhi ya bawasir, akamwambia salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan fa in lam tastati' fa ala jamb, swali hali ya kusimama, usipoweza swali hali ya kukaa, na usipoweza swali hali ya kulala ubavu. Pia tukaelezea as-salatu fi safina, kuswali ndani ya jahazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu swala ndani ya jahazi, akasema salli fiha qa'iman illa an takhafa al-gharaq, swali ndani ya jahazi hali ya kusimama isipokuwa ukiogopa kughariki. Pia tukaelezea alqiyamu walqu'udu fi salati al-layl, kusimama na kukaa katika sala ya usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali swala zake za usiku, mara nyingine akiswali usiku mrefu, yani hali ya kusimama, na mara nyingine usiku mrefu hali ya kukaa. Kwa hiyo mara nyingine alikuwa akiswali kwa kusimama, na alikuwa akiswali mara nyingine kwa kukaa, na alikuwa mara nyingine akiswali kwa kukaa, fayaqra'u wa huwa jalis, husoma na hali ya kuwa ni mwenye kukaa. Fa idha baqiya min qira'atihi qadru ma yakunu 30 au 40 aya qama faqaraha wa huwa qa'im, kikibakia kiasi cha aya 30 au 40 husimama na kusoma zile aya hali ya kusimama, kisha hurukuu na kusujudu. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa kwamba alikuwa akiswali sunna hali ya kukaa katika mwisho wa uhai wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosema, kitako alichokuwa akikaa ilikuwa akikaa kitako cha tarabbu, ndicho alichokuwa akikaa kama tulivyoelezea katika wiki iliyopita. Pia tumeelezea as-salatu fi an-ni'al wal amru biha, kuswali kwa viatu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha sunna hii ya kuswali na viatu. Imekuja katika hadithi aliyopokea Abu Daud na Ibn Majah kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama hali ya kuvaa viatu, na pia alikuwa akiswali bila kuvaa viatu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahalalishia umati wake kuswali na viatu aliposema, idha salla ahadukum falyalbasna alayhi au liyakhla'hu ma baina rijlaihi wala yu'dhi bihima ghayrahu, akisali mmoja wenu na avae viatu vyake na au avivue aviweke baina ya miguu yake, na asiwaudhi asimuudhi mtu mwingine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosema alisisitiza swala zima hili la kuswali na viatu na kusema khalifu lyahud wa khalifuni mayahudi fa innahum La yusalluna fi ni'alihim wala khifafihim, kwani wao hawaswali katika champali zao wala katika hofu zao. Kwa hiyo kwa kuwa khalif Mayahudi, tunaambiwa mara nyingine tusali na viatu. Kama tulivyoelezea sunna ya kuvaa viatu, hadithi zake ni mutawatir, na alimamu Tirmidhi ametaja hadithi 10 zote sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha sunna hii ya kuswali na viatu. Pia Sheikh Muqbil Alwadi'i ameelezea yeye na kutaja hadithi 15 zote sahihi kuelezea sunna hii ya kuswali na viatu. Pia tukaelezea as-salatu ala al-mimbar, kuswali juu ya mimbar, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine aliswali juu ya mimbar, na mimbar yake ilikuwa ina ngazi tatu. Alikuwa akisimama juu yake na kukabir, na watu wanakabir nyuma yake, na hali yeye yuko juu ya mimbar. Kisha hurukuu na yeye yuko juu ya mimbar, kisha huinuka, fanazala alqahqara, na kurudi na kushuka pale kwenye mimbar kinyume nyume, hatta sajada fi asli almimbar, mpaka akawa anasujudu chini pale ya mimbar, thumma aada, kisha anarudi. Kwa ufupi, haya ndiyo tuliyoelezea katika darsa yetu ya wiki iliyopita. Leo tuna as-sutratu wa wujubuha, sutra na wajibu wa kuweka sutra. Sutra ni kitu ambacho anawajibika mwenye kuswali kukiweka mbele yake ili kukistiri, kumstiri na ile swala yake anayoiswali. Wakana sallallahu alayhi wasallam yaqifu qariban min as-sutra fakana bainahu wa baina aljidari thalathatu adhru, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisimama karibu na ile sutra, kile kitu kinachozuia sala yake. Fakana bainahu wa baina aljidar thalathatu adhru, ikawa baina yake na baina ya ukuta ni kiasi cha dhiraa 3. Wa baina mawdhi'i sujudihi waljidar mamarru shat, na baina ya mahali pa kusujudi kwake na ule ukuta ambao ndio sutra yake ni kiasi cha kupita kwa mbuzi. Wakana yaqul la tusalli illa ila sutra, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema usiswali isipokuwa uelekee sutra, kuonyesha wajibu wa kuweka sutra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivyo, la tusalli illa ila sutra, usiswali isipokuwa uelekee sutra. Wala tada ahadan yamurru baina yadaik, wala usimwache yoyote apite mbele yako. Fa in aba, akikataa, faltuqatilhu, basi mpige. Fa inna maahu alqarin, kwani yuko pamoja naye mtu huyo sheitani. Yule mtu ambaye anakataa lazima apite mbele yako pale ambapo umeweka sutra, huyo ana sheitani, yuko na sheitani. Kwa hiyo kupigana naye au kumpiga, sharti yake ni kwa mtu ambaye ameweka sutra. Huyu aliyeweka sutra, kile kitu kinachomzuia ndiye ambaye anaweza yeye kumpiga yule anayepita. Ama kama mtu ambaye hakuweka sutra, yeye hajuzishi wala haruhusiwi kumpiga anayepita mbele yake, kwa sababu ni makosa yake yeye mwenyewe ambaye hakuweka sutra. Kwa hiyo sharti ya kumpiga yule anayepita ni sharti iwe amepita baina yako na baina ya ile sutra uliyoiweka. Wayaqul, Mtume alikuwa akisema, idha salla ahadukum ila sutra falyadnu minha, akisali mmoja wenu kuelekea sutra na aikurubie ile sutra. La yaqta'u shaitanu alayhi salatahu, shaitan hataikata sala yake. La yaqta'u shaitanu alayhi salatahu, shaitan hataikata sala yake. Hapa inaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha hikma kubwa ya mtu anayeswali kuweka sutra mbele yake, kuonyesha kwamba sheitan kama mtu hakuweka sutra basi sheitan anaikata ile sala yake. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la yaqta'u shaitanu alayhi salatahu, sheitan hataikata sala yake Ikiwa mtu ataweka sutra pale mbele yake. Wakana ahyanan yataharra salata inda listuwana allati fi masjidihi, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine akikusudia kuswali nyuma ya nguzo ambayo iko katika msikiti wake. Wakana ahyanan yataharra salata inda lustuwana allati fi masjidihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali nyuma ya nguzo iliyokuwa katika msikiti wake. Walustuwana almadhkura haqqaqa lana ba'dhu mashayikhina annaha mutawassitatun fi ar-rawdati al-mukarrama wa annaha tu'rafu bi ustuwanati al-muhajirin. Nguzo yenyewe iliyotajwa, baadhi ya mashekhe wetu wanasema shekhe ametuhakikishia kwamba ni nguzo ambayo iliyokuwa pale katikati ya raudha yenye kutukuzwa. Wa annaha tu'rafu bi ustuwanati almuhajirin, nguzo hiyo inajulikana kwa jina hilo la ustuwanatul muhajirin. Qultu wasutratu la budda minha lilimami walmunfarid, asema Sheikh Albani rahimahullah, na sutra hakuna budi nayo, ni wajibu kwa imamu na mwenye kuswali peke yake, walau fil masjidi lkabir, japokuwa katika msikiti mkubwa ni lazima aelekee sutra mwenye kuswali peke yake, japokuwa katika msikiti mkubwa. Qala Ibn Hani fi masailihi yani al-Imam Ahmad, raani Abu Abdillah yani al-Imam Ahmad yawman wa ana usalli wa laysa bayna yadayya sutratun wa kuntu ma'ahu fi al-masjid al-jami' faqala li istatir bi shay'in fastatartu bi rajul. Anasema Ibn Hani katika masailihi yani al-Imam Ahmad, aliniona Abu Abdillah yani Imamu Ahmad ibn Hanbal aliniona siku moja wakati mimi ninaswali na hakuna mbele yangu sutra, kitu kinachonizuia, na nilikuwa naye katika Masjidi al-Jami'. Faqala li, akaniambia istatir bishai, jisitiri na kitu chochote. Fastatartu birajul, nikajistiri na mtu, nikaswali nyuma ya mtu, nikamfanya yule mtu kuwa ni sutra. Wa kana idha salla fi fadha'in laysa fihi shay'un yastatiru bihi gharaza baina yadayhi harba fasalla ilaiha wannasu waraahu. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali katika uwanja ambao hakuna kitu chochote atakachojistiria, gharaza baina yadayhi harba fasalla ilaiha wannasu waraahu, hukita mbele yake mti au fimbo, halafu anaswali nyuma ya mti ule au fimbo ile, wannasu waraahu, na watu wako nyuma yake. Wa ahyanan kana yu'arridu rahilatahu fayusalli ilaiha, wa ahyanan kana yu'arridu rahilatahu fayusalli ilaiha, mara nyingine alikuwa akimjaalia mnyama wake yuko mbele, akimjaalia mbele na kumweka mbele, halafu anasali kumwelekea yule mnyama. Wa ahyanan kana yu'arridu rahilatahu fayusalli ilaiha, mara nyingine Mtume SAW sallam alikuwa akimweka mbele yule mnyama wake na kuswali akimwelekea yule mnyama, kumfanya kwamba ndiyo sutra. Wa hadha khilafu salati fi a'tani al-ibil fa innahu naha anha, na hii sala hili ni kinyume cha kuswali katika zizi lile la ngamia.
Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuswali katika zizi la ngamia, mahali pale anapolala ngamia pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuswali pale mahali pale, kwa sababu ngamia kama inavyojulikana kwamba khuliqat minal jinni, wameumbwa ngamia kutokana na asli ya jini. Wa ahyanan kana ya'khudhu ar-rahla fayadiluhu fayusalli ila akhiratihi, mara nyingine alikuwa akichukua arrahal fayadiluhu, na kuweka sawa, fayusalli ila akhiratihi, na husali mwisho wake. Wa kana yaqul, na alikuwa akisema, idha wadaa ahadukum baina yadayhi mithla muakhirati arrahal falyusalli wala yubali man marra waraa dhalika, akiweka mmoja wenu mbele yake mfano wa muakhirati rahal, yani ule mti ambao uko mwisho wa kile kibao anachokalia mpanda farasi, kile kiti cha mpanda farasi kile, ndio muakhirati rahal. Kwa hiyo alikuwa akisema akiweka mmoja wenu mbele yake mfano wa kile kibao kile anachokalia mpanda farasi, falyusalli, na asali, wala yubali man marra waraa dhalika, wala sijali anayepita nyuma ya hicho. Wasalla marratan ila shajara, pia alisali mara nyingine Mtume kuelekea mti. Wa kana ahyanan yusalli ila sarir, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mara nyingine akisali kuelekea kitanda. Wa Aisha radhiyallahu anha mudtaji'atun alayhi tahta qatifatiha, na bibi Aisha radhiyallahu anha hali ya kuwa ni mwenye kulala chini ya nguo yake. Hii yote ni kuonyesha wajibu wa kuweka sutra mwenye kuswali. Hii yote kuweka fimbo, kuweka kitanda, kuweka mnyama, hii yote ni kuonyesha wajibu wa mtu kuweka sutra na kuswali nyuma ya ile sutra. Wa kana sallallahu alayhi wasallam la yadau shay'an yamurru bainahu wa baina sutra, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawachi kitu chochote kipite mbele yake, baina yake na baina ya ile sutra. Faqad kana yusalli idh jaat shatun tas'a baina yadayhi fasa'aha hatta alzaqa batnahu bilhait. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisali, ghafla akaja mbuzi na kupita mbele yake, fasaaha, yani akamtangulia, hatta alzaqa batnahu bilhait, mpaka akaambatisha lile tumbo lake na ukuta. Hatta alzaqa batnahu bilhait, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliambatisha tumbo lake na ukuta, ili yule mbuzi asipite mbele yake, apite nyuma yake, kuonyesha wajibu wa kuswali mtu nyuma ya sutra. Wa marrat min waraihi, na akapita yule mbuzi nyuma yake, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusogea na kuliambatisha tumbo lake na ule ukuta, yule mbuzi akapita nyuma yake. Naam. Thumma qal wa salla salatan maktubatan fadhamma yadahu falamma salla qalu ya rasul Allah ahadatha fi salati shay'un qala la illa anna ash-shaytana arada an yamurra bayna yadayya fakhanaqtuhu hatta wajadtu barda lisanihi ala yadayya. Aliswali siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam swala ya faradhi, fadhamma yadahu, akakusanya mkono wake, akaukusanya mkono wake, yani akaukunja huo mkono wake.
Falamma salla, alipomaliza sala yake, qalu, masahaba wakasema, ya Rasul Allah, ahadatha fi salati shay'un, je, kimezuka kitu chochote katika sala? Kwa sababu walimuona masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam akikunja mkono wake. Qala, Mtume akasema, la, hakuna kitu, illa anna shaitana, isipokuwa shaitan, arada an yamurra baina yadayya, alitaka kupita mbele yangu, fakhanaqtuhu, nikamkaba, hatta wajadtu barda lisanihi ala yadayya, mpaka nikapata baridi ya ulimi wake yule shaitan juu ya mikono yangu. Hii ni kuonyesha wazi kwamba mtu yeyote ambaye anaswali bila sutra, basi sheitan anakata swala yake. Sheitan anapita pale na kukata swala yake. Tunasema, anaendelea Mtume sallam, wa aimullah laula ma sabaqani ilayhi akhi Suleiman lartubita ila sariyatin min sawari almasjid hatta yatifa bihi wildanu ahli almadina. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu, lau sikunitangulia ndugu yangu Suleiman, angefungwa huyu sheitan kwenye kigogo pale cha msikiti, katika vigogo vya msikiti, hata yatifa bihi wildanu ahli almadina, mpaka wakamzunguka watoto wa mji wa Madina huyu sheitan. Faman istataa alla yahula bainahu wa baina alqiblati ahadun falyaf'al, kwa hiyo anayeweza kuzuia baina yake na baina ya qibla yoyote, falyaf'al, na afanye. Faman istataa alla yahula bainahu wa baina alqiblati ahadun falyaf'al, kwa hiyo anayeweza kuzuia baina yake na baina ya qibla yoyote, falyaf'al, na afanye. Wakana yaqul, na alikuwa Mtume sallam akisema, idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas faarada ahadun an yajtaza baina yadayhi falyadfa fi nahrihi walyadra mastata. Alikuwa Mtume akisema, akisali mmoja wenu kuelekea kitu ambacho kinamstiri na watu, faarada ahadun an yajtaza baina yadayhi, akataka mtu mwingine kupita mbele yake, falyadfa fi nahrihi, na amzuie katika shingo yake, waliyadra mastata, na amzuie kiasi anachoweza. Wa fi riwayatin falyamnahu marratain, na amzuie mara mbili. Fa in aba, akikataa, falyuqatilhu, na apigane naye, fa innama huwa shaitan, kwani huyo ni shaitan. Wakana yaqul, na alikuwa Mtume saa sallam akisema, lau ya'lamu almaru baina yaday almusalli madha alayhi lakana an yaqifa 40 khairan lahu min an yamurra baina yadayhi. Lau angejua mwenye kupita mbele ya mwenye kuswali jambo gani litatokea juu yake, lau angejua anayepita mbele ya mwenye kuswali adhabu iliyo juu yake, lakana an yaqifa 40 khairan lahu min an yamurra baina yadayhi, ingekuwa kusimama 40 ni bora kwake kuliko kupita mbele ya mwenye kuswali. Lakana an yaqifa 40 khairan lahu min an yamurra baina yadayhi, ingekuwa kusimama 40 ni bora kwake kuliko kupita mbele ya mwenye kuswali. Mpokezi wa hadithi hii anasema 40, hajui ni 40 siku 40 au ni miezi 40 au ni miaka 40, kuonyesha madhambi anayopata anayempitia mtu anayeswali ambaye ameweka sutra na akapita mbele yake, madhambi yake lau mtu anajua basi angekuwa kusimama pale nyuma ya mwenye kuswali asipite mpaka amalize swala yake. Kusimama siku 40 au miezi 40 au miaka 40 ingekuwa ni bora kwake kuliko kupita pale mbele yake, adhabu atakayoipata anaipita mbele ya mwenye kuswali. Kwa hiyo sutra ni wajiba kwa anayeswali, ni wajibu aweke sutra Na kuswali nyuma ya ile sutra na kuikurubia ile sutra, na wala hakuna dharura ya kuweka funguo kwamba ndiyo sutra au nguo kwamba ndiyo sutra au kofia kama ndiyo sutra. Hakuna dharura ya kuweka vitu hivyo kuwa ni sutra. Vyote hivyo sio sutra. Ma yaqta'u salah, vitu ambavyo vinakata sala ya mtu. Wakana yaqul, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yaqta'u salata ar-rajuli idha lam yakun baina yadayhi ka akhirati ar-rahal almar'atu al-haid walhimar walkalbu al-asud. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema anakata sala ya mtu isipokuwa mbele yake kama kile kibao cha anachokalia mpanda farasi. Yaqta'u salata ar-rajul, anaikata sala ya mtu idha lam yakun baina yadayhi ka akhirati ar-rahal, isipokuwa au isipopatikana mbele yake ka akhirati ar-rahal, mwisho wa kile kibao cha anachokalia mwenye mpanda farasi, hukata sala yake almar'atu alhaid, mwanamke, walhimar, na punda, walkalbu alasud, na mbwa. Qala Abu Dharr qultu ma ya Rasul Allah ma balu alaswad, laysa alaswad, almar'atu alhaid walhimar walkalbu alaswad yaqta'u salata ar-rajuli idha lam yakun bayna yadayhi ka akhirati ar-rahal almar'atu alhaid walhimar walkalbu alaswad, hukata sala ya mtu isipokuwa baina yake kama ile mwisho wa kile kikao au kibao anachokalia mpanda farasi, hukata swala yake hiyo mwanamke na punda na mbwa mweusi. Qala Abu Dharr qultu ya Rasul Allah ma balu al-aswadi min al-ahmari, nini hali ya mbwa mweusi katika mbwa mwekundu? Nini hali ya mbwa mweusi na mbwa mwekundu? Kuna tofauti gani baina ya mbwa mweusi na mbwa mwekundu? Faqala, Mtume akasema, alkalbu alaswadu shaitan, mbwa mweusi ni shaitan. Ndiyo maana akipita mbele ya swala ya mtu anaikata swala ile. Na maksudio ya almar'atu alhaid, yani almar'atu albaligha, mwanamke ambaye ni baligh. Almar'atu alhaid, mwanamke baligh ndiyo anayokata swala ya mtu akipita mbele yake. Walhimaru, na punda, walkalbu alaswad, na mbwa mweusi. Hivi vitu vitatu vinakata swala ya mtu kwa maana ya kubatilisha swala yake. Walmuradu bilqati huna albutlan, swala yake inabatilika kabisa akikatiwa au akipitiwa na moja katika vitu hivi vitatu, mwanamke baligh na punda na mbwa mweusi. Ama hadithi la yaqta'u salata shay'un, Sheikh Al-Albani rahimahullah anasema fahuwa hadithun dhaif, hadithi inayosema kwamba hakuna kitu chochote kinachokata sala, hii ni hadithi dhaifu. Na wale wa ambao wanafanya ihmal na kudharau jambo hili la kuweka sutra wanategemea hadithi hii la yaqta'u salata shay, ambapo ni hadithi dhaifu, haifai. Kwa hiyo hakuna hoja yoyote ya kutoweka sutra mbele ya mwenye kuswali. As-salatu tijaha al-qabr, kuswali mbele ya kabri. Wa kana yanha ani salati tijaha al-qabri fayaqul la tusallu ila al-qubur wala tajlisu alaiha. Alikuwa Mtume SAW sallam akikataza kuswali mbele ya kabri, yani kabri iko mbele yako. Fayaqul, na Mtume SAW sallam akisema la tusallu ila alqubur, Msiswali mkaelekea makaburi, wala tajlisu alaiha, na msikae juu ya makaburi. La tusallu ila alqubur, msiswali mkayaelekea makaburi, wala tajlisu alaiha, na msikae juu ya makaburi. Tayib, an-niyya. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema hakika amali zote huzingatiwa kwa nia, wa innama likulli imri'in ma nawa, na hakika ana kila mtu jambo alilolinuia. Wanniya, qala an-Nawawi fi rawdati at-talibin, wan-niyatu hiya al-qasdu fayuhdhiru al-musalli fi dhihnihi dhata as-salah wama yajibu at-ta'arrudu lahu min sifatiha كالظهرية والفرضية وغيرها، ثم يقصد هذه العلوم قصدا مقارنا لأول التكبير. Hii ni kauli ya Imam Nawawi. Kwa hiyo Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akisema innamal a'malu binniyat, hakika amali zote huzingatiwa kwa nia, wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika ana kila mtu lile jambo aliloninuia. Vile unavyonuia ndivyo unavyopata thawabu zako. Kwa hiyo mtu anatakiwa anuie katika amali zake kwamba anamnuilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amali ile anayoifanya anaifanya kwa lillah. Ndivyo mtu anavyotakiwa katika amali zote, ibada zote azifanye kwa lillah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Kwa hiyo mtu anatakiwa anuie moyoni mwake kwamba ibada yoyote anayoifanya aifanya kwa lillah. Hii ndiyo makusudio ya an-niyya. At-takbir, tumeanza sala kwa nia, na nia kama inavyojulikana, an-niyatu mahalluha alqalbu, mahali pake ni moyoni. Haitamkwi nia ya sala, nia ya sala haitamkwi, wala nia ya saumu haitamkwi. Kwa hiyo ndio maana hapa kaelezea hadithi tu, innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Kwa hiyo nia ni moyoni, mtu anuia kwamba asali magharibi, asali isha, asali adhuhuri moyoni mwake. At-takbir, kisha ni takbir. Thumma kana sallallahu alayhi wasallama yastaftihu as-salata biqawlihi Allahu akbar. Kisha alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaanza sala kwa kusema kwake Allahu akbar. Wa amara bidhalika almusia salatahu, na akamwamrisha hivyo yule mwenye kuharibu sala yake, kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Kwa hiyo mwanzo tu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kuswali alisema Allahu akbar, hakusema nawaitu an usallia salata almaghribi thalatha rakaat lillahi ta'ala, hakusema hivyo. Thumma kana yastaftihu as-salata biqawlihi Allahu akbar wa amara bidhalika almusia salatahu kama taqaddam. Kisha alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akianza sala kwa kusema kwake Allahu akbar, na akamwamrisha mwenye kuharibu sala yake kama ilivyotangulia. Waqala lah, na akamwambia innahu la tatimmu salatu li ahadin minan nas hatta yatawadda, haitimii sala yoyote ya yoyote katika watu mpaka atawadhe. Fayadau alwudhu'a mawadhi'ahu thumma yaqulu Allahu akbar, aweke udhu mahali pake, Thumma yaqulu Allahu akbar, kisha aseme Allahu akbar. Na takbiratul ihram kama inavyojulikana kwamba maamuma anaileta baada ya imam, baada ya imam kusema Allahu akbar, takbira hii takbiratul ihram ndiyo maamuma nao wanatoa na kuleta Allahu akbar. Haifai kumtangulia imam katika takbiratul ihram wala kuwafikiana naye, haifai. Wala haijuzu katika takbira hii kuzidisha hamzatul istifham, haijuzu kuingiza hamzatul istifham, Allahu akbar, haifai, kwa sababu hii ina maana nyingine, yapotosha maana ya Allahu akbar. Hii yapotosha maana ya Allahu akbar. Allahu akbar ni kama wauliza, je, Mwenyezi Mungu ni mkubwa? Kwa hiyo mtu akisema hivyo akazidisha hamza pale, sala ni batila. Wala pia haijuzu kuzidisha alif katika baada ya be, kusema Allahu akbar pia haifai, sababu akbar kama wanavyosema ina maana ya ngoma. Kwa hiyo yote haya haijuzu, haijuzu kuzidisha hamza pale mwanzo wake, wala haijuzu kuzidisha alif baada ya be. Sawa eh? Allahu akbar, Allahu akbar, mwisho. Hakuna kuzidisha hapo alifu wala kuna nini. Ashayu idha zada ala haddihi inqalaba ila dhiddihi, kama wanavyosema, kitu kikizidi mpaka wake chageuka kinyume chake. Kwa hiyo ukizidisha hapa ni kwamba wabatilisha sala sasa. Wakana yaqul, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, miftahu salati at-tahur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Hapa kabla ya hadithi hii asema hapa Sheikh Albani rahimahullah, baada ya kutoa hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akianza swala kwa kusema kwake Allahu akbar. Anasema hadithi hii akhrajahu Muslim wa Ibn Majah, wa fil hadithi isharatun ila annahu lam yakun yastaftihuha binahwi qawlihim nawaitu an usalliya ila akhirih. Hadithi hii inaashiria kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa akianza swala kwa mfano wa maneno yao nawaitu an usalliya mpaka mwisho wake, bal hadha min albid'a ittifaqan, bali hii ni katika uzushi kwa itifaqi ya maulama. Wa innama ikhtalafu fi annaha hasanatun au sayyi'a, isipokuwa wamekhtalifiana kwamba sunna hiyo ni nzuri au mbaya. Wa nahnu naqul inna kulla bid'atin fil ibada dhalala. Asema Sheikh Albani, na sisi tunasema kila bid'a katika ibada ni upotevu, kila bid'a katika ibada ni upotevu. Liumumi qawlihi alayhi salatu wassalam, wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fi nnar, au wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fi nnar. Kwa neno hili, kwa hiyo kila bid'a katika ibada ni upotevu. Wakana yaqul, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, miftahu salati at-tahur, ufunguo wa sala ni udhu. Wa tahrimuha at-takbir, na tahrimu yake ni takbir. Mtu akishatoa takbira ya kuhirimia ndiyo anaharamishwa kufanya lolote pale, ni kuswali tu, ni haramu kula, kuzungumza, kusema pale, ndiyo wa tahrimuha at-takbir. Wa tahliluha at-taslim, Na kuhalalisha kwake ni kutoa salamu. Akishatoa salamu ndiyo amehalalisha kusema, amehalalisha kula baada ya sala. Wa kana yarfa'u sautahu bitakbir hatta yusmi'a man khalfahu, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiinua sauti yake kwa takbira mpaka wasikie walio nyuma yake. Wa kana yarfa'u sautahu bitakbir hatta yusmi'a man khalfahu, mpaka humsikilizishe aliye nyuma yake. Na alikuwa akiinua sauti yake kwa takbir hatta yusmi'a man khalfahu, mpaka humsikilizisha aliye nyuma yake. Ni imamu ndiye anayeinua takbira yake, si maamuma. Si maamuma anayeinua takbira baada ya imamu, bali ni imamu peke yake ndiyo anayeinua sauti yake kwa takbir. Maamuma hainui sauti. Yukabbiru Allahu akbar takbiratul ihram, lakini biduni raf'i saut, bila kuinua sauti kama anavyoinua imam. Wa kana idha marida rafa Abu Bakr sautahu yuballighu an-nasa takbirahu sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa mgonjwa, Abu Bakar huinua sauti yake kwa ajili ya kuwafikishia watu takbira yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana idha marida rafa Abu Bakr sautahu yuballighu an-nasa takbirahu sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa mgonjwa, Abu Bakar huinua sauti yake anawafikishia watu takbira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni kwa dharura ya ugonjwa wa imamu, ni kwa dharura ya ugonjwa wa imamu ndiyo kunakuwa na muballigh ambaye awafikishia maamuma wengine sauti ya imamu. Lakini kama hakuna sababu ya kuwa na muballigh, basi hakuna sababu yoyote ya kuweka muballigh. Kama sauti ya imamu inawafikia maamuma, hakuna haja yoyote ya kumweka muballigh na kuinua tena sauti yake Allahu akbar. Wa kana yaqul, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, idha qala al-imamu Allahu akbar faqulu Allahu akbar. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, imamu akisema Allahu akbar, semeni na nyinyi Allahu akbar. Wa kana yaqulu idha qala al-imam Allahu akbar faqulu Allahu akbar, kuonyesha kwamba takbira ya maamuma inakuwa baada ya takbira ya imamu. Rafu al-yadain, kuinua mikono miwili. Wa kana yarfa'u yadayhi taratan ma'a at-takbir wa taratan ba'da at-takbir wa taratan qablahu. Na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiinua mikono yake mara nyingine pamoja na takbir, hii takbiratul ihram. Alikuwa akiinua mikono yake mara nyingine pamoja na takbir, na mara nyingine akiinua baada ya takbir, na mara nyingine akiinua kabla ya takbir. Wa kana yarfa'u yadayhi taratan ma'a at-takbir wa taratan ba'da at-takbir wa taratan qablahu. Na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiinua mikono yake mara nyingine pamoja na takbir, na mara nyingine baada ya takbir, na mara nyingine kabla ya takbir. Tumefahamu nadhani. Ma'a takbir Allahu akbar, hii ni ma'a takbir. Allahu akbar, hii ni ma'a takbir, pamoja na takbir. Baada takbir Allahu akbar, hii ni baada takbir. Qabla takbir Allahu akbar. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tutatakiwa tubadilishe badilishe kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu kama raaitumuni usalli, tubadilishe badilishe, mara tumeinua pamoja na takbir, mara kabla ya takbir, mara baada ya takbir. Ndiyo sunna. Wa kana yarfa'uhuma mamdudata al-asabi' la yufarriju bainaha wala yadhummuha. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Akiinua mikono mamdudat al-asabi, hali ya kunyooshwa vidole, la yufarriju bainaha, yani havikusanyi au havitawanyi, wala yadhumuha, wala havikusanyi, havitawanyi wala havikusanyi vidole vyake. Ha? La yufarriju bainaha wala yadhumuha, havitawanyi vidole vyake akafanya hivi, wala yadhumuha, wala havikusanyi. Wa kana yaj'aluhuma hadhwa mankibaihi, na alikuwa akijalia mikono yake mukabala wa mabega yake wakati akileta ile takbir. Wa kana yaj'aluhuma hadhwa mankibaihi, na alikuwa akiiweka au akijalia mikono yake mukabala wa mabega yake. Wa rubbama kana yarfauhuma hatta yuhadhiya bihima furua udhunaihi, na huenda alikuwa akiinua ile mikono mpaka ielekee ile asli ya masikio yake au njewe za masikio yake, kama baadhi ya tafsiri nyingine. Furua udhunai hizi alikuwa akiinua mpaka kufikia mukabala huu wa masikio yake, sio kama watu wengine wanavyofanya bwana, Allahu akbar yuko hapa, Allahu akbar, la ha? Hivi au hapa, sio Allahu akbar. Wad'u al-yumna ala al-yusra wal amru bihi. Suna nyingine kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto na kuamrisha kufanya hivi. Wa kana sallallahu alayhi wasallama yadhau yadahu al-yumna ala al-yusra, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiweka mkono wake wa kulia juu ya wa kushoto. Wa kana yaqul, na alikuwa akisema, inna ma'shara al-anbiya umirna bita'jili fitrina wa ta'khiri suhurina wa an nadha aymanana ala shamailina fi salah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, sisi mitume tumeamrishwa kuharakisha kufungua na kuchelewesha kula daku, na tuweke mikono yetu ya kulia juu ya mikono ya kushoto katika sala. Wa an nadha aymanana ala shamailina fi salah, na tuweke mikono yetu ya kulia juu ya mikono ya kushoto katika sala. Hadithi ni am, si kwamba ni khasi ya mitume. Hadithi hii ni am. Umirna bitajili fitrina, tumeamrishwa kufanya haraka kufungua kwetu na kuchelewesha kula daku kwetu, na tuweke mikono yetu ya kulia juu ya mikono yetu ya kushoto katika swala. Hadithi ni am kwa umma mzima, sio kwa mitume peke yake. Wamarra birajulin wa huwa yusalli waqad wadaa yadahu alyusra ala alyumna fantazaha wa wadaa alyumna ala alyusra. Mtume saa sallam alimpitia mtu mmoja hali ya kuwa akiswali, waqad wadaa yadahu alyusra ala alyumna, hali ya kuwa ameweka mkono wake wa kushoto juu ya wa kulia. Fantazaha, Mtume akauvuta na kuupora ule. Wa wadaa alyumna ala alyusra, na akaweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto. Alikuwa ameweka hivi, Mtume saa sallam akauvuta na kuweka sawasawa hivi, wa kulia juu ya wa kushoto. Wadhuhuma ala sadri, sunna nyingine kuweka mikono miwili juu ya kifua. Wadhuhuma ala sadri, kuweka mikono miwili juu ya kifua. Wa kana yadau lyumna ala dhahri kaffihi lyusra warusghi wasaid, na alikuwa Mtume saa sallam akiweka mkono wa kulia juu ya mgongo wa kitanga chake cha mkono wa kushoto, warusghi na rusghi hapa kwenye kifupa hiki, wasaidi, saidi ni hii saqi ya mkono. Wa amara bidhalika ashabahu, na akawaamrisha masahaba zake jambo hilo. Wa kana ahyanan yaqbidhu bilyumna ala alyusra, na alikuwa mara nyingine akiushika mkono wa kulia juu ya wa kushoto. Yaqbidhu, ile ya kwanza ilikuwa akiweka mkono wa kulia juu ya mgongo wa kitanga chake cha mkono wa kushoto.
Warusghi wasaid. Hii mara nyingine ahyana yaqbidhu bilyumna, akishika mkono wa kulia juu ya wa kushoto, akishika sa pia ni sunna. Wa kana yadhauhuma ala sadri, na alikuwa akiweka mikono miwili juu ya kifua. Ala sadri, hapa juu ya kifua, sio huku, hapa juu ya kifua, wala sio chini kwenye kitovu hapa. Wa kana yanha anil ikhtisar, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akikataza kushika kiuno katika sala. Wa kana yanha anil ikhtisari fi salah, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akikataza kushika kiuno katika sala. Wa huwa sulbu alladhi kana yanha anhu, huu ndio mfupa ambao alikuwa akiukataza kuushika. An-nadharu ila mawdhi'i sujud, kutizama mahali pa kusujudu, wal khushu', na unyenyekevu. Wa kana sallallahu alayhi wasallam idha salla ta'ta'a ra'sahu, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisali huinamisha kichwa chake. Warama bibasarihi nahwa al-ardhi, na huangalia kwa macho yake upande wa ardhi chini pale. Wa kana sallallahu alayhi wasallam idha salla ta'ta'a ra'sahu, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisali huinamisha kichwa chake. Warama bibasarihi nahwa al-ardhi, na huelekeza macho yake upande wa ardhi. Walamma dakhala al-Kaaba ma khallafa basarahu mawdhi'a sujudihi hatta kharaja minha, alipoingia ndani ya al-Kaaba hakuacha macho yake mahali pa kusujudi kwake, yani macho yake hayakukhalifu mahali pa kusujudi kwake, hatta kharaja minha, mpaka akatoka pale katika al-Kaaba, alikuwa akiangalia pale pale chini. Waqala sallallahu alayhi wasallam la yanbaghi an yakuna fil baiti shay'un yushghilu al-musalli, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam haitakikani kuwa katika al-Kaaba kitu kinachomshughulisha mwenye kusali. La yanbaghi an yakuna fil baiti shay'un yushghilu al-musalli, haitakikani kuwa pale katika al-Kaaba kitu kinachomshughulisha mwenye kusali. Hapa katika sunna ya mtu macho yake kuyaelekeza pale chini, Sheikh rahimahullah anatoa tambihi na kusema fi hadhaini alhadithaini anna sunnata an yarmiya bibasarihi ila mawdhi sujudihi min al-ardi, sunna ni kuelekeza macho yake mahali pa kusujudi kwake pale katika ardhi. Fama yafaluhu ba'dhu almusallin min taghmidhi alainaini fi as-salah fahuwa tawarru'un baridun wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wanaoyafanya baadhi ya wenye kuswali kufunga macho yao katika swala, kufunga macho mawili katika swala, hii ni tawarru, kujilinda kuliko barid. Wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bora wa muongozo ni muongozo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni tawarru, kujilinda ambako hakutakikani, kwamba ufunge macho katika swala, swala nzima macho umeyafunga tu. Wa kana yanha an raf'i albasari ila samaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikataza kuinua macho juu. Wa kana yanha an raf'i albasari ila samaa, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikataza kuinua macho juu. Wa yuakidu fi nahyi, na alikuwa akisisitiza katika kukataza, hatta qal, mpaka akasema la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-samai fi as-salah au la tarji'u ilayhim, na hapa kwamba watakoma watu wanaoinua macho yao juu katika swala au hayatawarudia macho yao. La yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-samai fi as-salah au la tarji'u ilayhim, na hapa kwamba watakoma watu kuinua macho yao juu katika swala au yale macho hayatarudi kwao. Wa fi riwayatin au la tukhtafanna absaruhum, au yataporwa yale macho yao. Wa fi hadithin akhar Fa idha sallaitum fala taltafitu, katika hadithi nyingine, mkisali msizungushe uso. Fa idha sallaitum fala taltafitu, mkisali msizungushe uso. Fa inna Allaha yansibu wajhahu liwajhi abdihi fi salatihi ma lam yaltafit, kwani Mwenyezi Mungu huelekeza uso wake na katika uso wa mja wake katika sala yake muda wa kutozunguka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelekeza uso wake katika uso wa yule mwenye kuswali, mja wake anayeswali katika sala yake, ma lam yaltafit, muda wa kutozungusha uso wake. Waqala aidan an talaffut, pia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuhusu talaffut, kuzungusha uso, ikhtilasun yakhtalisuhu ash-shaytanu min salati al-abdi, ni kupora anakokupora shaitani katika swala ya mtu. Yule anayezunguka zunguka anapora na shaitani wakati ule anapozungusha zungusha uso wake. Kwa hiyo kuzungusha uso sawa ni juu, kuangalia juu, angalia saa, labda imamu karefusha kisomo, wataka amalize swala, wataka kuwahi mahali, ndio kupeleka juu macho huko, au kuangalia mobaili za watu pale chini. Kama wewe waswali chini kuna mobaili waangalia, yanaingia pia haya, kuzungusha zungusha uso. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yazalu Allahu muqbilan ala al-abdi fi salatihi ma lam yaltafit, hataacha kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kumwelekea mja wake katika sala yake muda wa kuwa hatazungusha uso wake. Fa idha sarafa wajhahu insarafa anhu, akizungusha uso wake yule mja, insarafa anhu, Mwenyezi Mungu naye huugeuza uso wake. Wanaha an thalath, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mambo matatu: an nuqratin ka nuqrati diki, wa iqa'in ka iqa'i lkalbi, waltifatin kaltifati thalab. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mambo matatu: kudona kama kudona kwa kuku jogoo. Naha an nuqratin ka nuqrati dik, kudona kama kudona kwa jogoo. Wa iqa'in ka iqa'i lkalbi, na kikao kama kikao cha mbwa. Waltifatin, na kuzunguka, kaltifati thalab, kama kuzunguka kwa huyo thalab. Thalab ni yule mnyama anayekula kuku sana yule. Kwa hiyo kuzunguka amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu kuzunguka katika swala kama kuzunguka zunguka kwa huyo thalab, kuzungusha uso wake. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqul, maksudio ya kudona hapa, maksudio ya kudona ni ile kusujudu dakika moja au sekunde moja alafu unainuka. Huku ndiko kudona, kama kudona kwa jogoo. Mtu hajasujudu, hana tumaanina katika kusujudu, hana kutulizana, sekunde moja tu kadona pale na kuinuka. Mara nyingi watu wanaposali peke yao, au kuna maimamu wengine pia wanafanya hivyo. Kuna maimamu wengine pia wanafanya hivyo. Kabla ya maamuma hajasoma hata ile tasbihi hata moja hajaimaliza, tayari ameshainuka. Huku ndiko kudona kama kudona kwa jogoo. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yaqul salli salata muwaddi'in ka'annaka tarah, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema sali kama sala ya mwenye kuaga, kaannaka tarah, kana kwamba unamuona Mwenyezi Mungu. Fa in kunta la tarahu fa innahu yarak, ukiwa humuoni basi yeye anakuona. Salli salata muwaddi'in kaannaka tarah, sali sala ya mwenye kuaga kana kwamba unamuona Mwenyezi Mungu. Fa in kunta la tarah, ikiwa humuoni, fa innahu yarak, hakika yeye anakuona. Kwa hiyo usali pamoja na unyenyekevu ulio kamili, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Wayaqul, na Mtume anasema, ma min imri'in tahdhuruhu salatun maktuba fayuhsinu wudhu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunub ma lam yu'ti kabira wa dhalika ad-dahru kulluhu. Mtume sallam anasema hakuna mtu yoyote ambaye anafikiwa na swala ya faradhi halafu akaufanya uzuri udhu wake, akatawadha vizuri sana kwa ukamilifu, akaeneza viungo vyote vya kutawadha, wa khushu'aha, na khushu'i yake, unyenyekevu wake katika swala ukawa kamili, wa ruku'aha, na kurukuu kwake kukawa kamili, illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunub, isipokuwa swala ile inakuwa ni yenye kufuta madhambi yaliyo kabla yake. Illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunub, isipokuwa swala ile inakuwa ni yenye kufuta madhambi yaliyo kabla yake. Ma lam yuti kabira, muda wa kutofanya dhambi kubwa. Wadhalika ad-dahru kullu, na hilo ni mwaka mzima. Waqad salla sallallahu alayhi wasallam fi khamisatin laha a'lam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisali katika nguo yenye michoro. Fanadhara ila a'lamiha nadhratan, akaangalia ile michoro yake kuangalia mara moja. Falamma nsarafa, alipomaliza sala yake, qal, akasema idhhabu bi khamisati hadhihi ila Abi Jahmin wa'tuni bi ambijaniyati Abi Jahm, nendeni na nguo hii ipelekeni kwa Abu Jahm na muniletee nguo nyingine ya Abu Jahm. Idhhabu bi khamisati hadhihi ila Abi Jahmin wa'tuni bi ambijaniyati Abi Jahm, ipelekeni nguo hii kwa Abu Jahm na leteni nguo nyingine, nguo ambayo haina michorochoro ya Abu Jahm muniletee. Fa innaha alhatni anifan an salati, kwani nguo ile ambayo ina michoro imenishughulisha hapo karibuni, imenishughulisha na sala yangu. Ile nguo iliyokuwa na michoro imenishughulisha na sala yangu hivi punde. Wa fi riwayatin fa inni nadhartu ila alamiha fi sala fakada yuftinuni, katika mapokezi mengine, kwani mimi nimeangalia michoro yake katika swala imenikurubia kunifitini, kunitia fitna michoro ile. Fakada yuftinuni, imekurubia kunitia fitna, kunipa fitna. Wakana liaisha thawbun fihi tasawir mamdudun ila sahwa fakana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli ilayhi, na ilikuwa kwa bibi Aisha nguo yenye mapicha, nguo iliyowekwa iliyoelekezwa na kunyooshwa kwenye sawa, kwenye nyumba ndogo. Sahwa yakunu baitun saghirun munhajirun fil ardi qalilan shabihun bil mikhda' wal khizana, nyumba ndogo. Fakana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli ilayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielekea, akiswali na kuielekea nguo ile yenye mapicha picha. Faqala, Mtume akasema, akhirihi anni, iondoshe, iweke mbali na mimi. Fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridhu li fi salati, kwani zile sura zake, yale mapicha yake yanaendelea kunijia katika swala yangu. Fa innahu la tazalu tasawiruhu, haziachikuwa zile sura zake, mapicha yake, ta'ridhu li fi salatihi, fi salati, zinanizukia katika sala yangu. Hii ni kuonyesha kwamba kuswali katika kitu ambacho kina mapicha picha haifai. Mtu asiswali kwenye mswala ambao una mapicha picha au mswala ambao una nakshi nakshi ambazo zitamshughulisha katika swala yake na kumuondoshea khushu katika moyo wake, kumuondoshea unyenyekevu katika swala yake. Wakana yaqul, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, la salata bihadrati ta'amin Wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema la salata bihadharati ta'amin, hakuna sala wakati chakula kipo tayari. Sala haisihi wakati chakula kipo tayari. Wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan, wala wakati mtu ameshikwa na mikojo sana au ameshikwa na choo kikubwa sana, pia hakuna swala katika mambo hayo mawili. La salata bihadharati ta'amin, hakuna sala wakati chakula kiko tayari. Wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, wala wakati mtu ameshikwa na choo kidogo sana au choo kikubwa sana. Na hii ni kwamba pia ni vitu ambavyo vinaondoa khushu. Kama chakula kiko tayari na mtu ana njaa sana, hatakuwa na unyenyekevu katika swala yake, hatakuwa na khushu katika swala yake, moyo wake wote utakuwa uko kwenye chakula. Pale anaambiwa atangulize kula kwanza, atangulize kula kwanza, alafu ndiyo asali. Idha quddima al-ashau ala al-isha faqaddimu al-ashaa ala al-isha, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Ad'iyatul istiftah, dua za kuanza sala. Ad'iyatul istiftah, dua za kuanza sala. Kuna dua ambazo zinaletwa baada ya takbira tu ya kuhirimia, baada ya takbira tu ya kuhirimia, kabla mtu hajaanza Fatiha, kuna dua zinaitwa adiyatul istiftah, dua za kuanzia sala. Thumma kana sallallahu alayhi wasallam yastaftihu alqira'ata biad'iyatin kathira mutanawwi'a, kisha alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akianza kusoma kwa dua nyingi mbalimbali. Yahmadullah ta'ala fiha, anamhimidi Mwenyezi Mungu mtukufu katika dua hizo, wayumajjiduhu, na anamtukuza Mwenyezi Mungu, wayuthni alayhi, na anamsifu. Waqad amara bidhalika almusia salatahu, na ameamrisha hilo pia kumwamrisha yule mwenye kuharibu sala yake. Faqala lahu, akamwambia la tatimmu salatun li ahadin minan nas hatta yukabbira wa yahmada Allah jalla wa azza wa yuthni alayhi wa yaqraa bima tayassara min alquran. Haitimii sala yoyote katika watu mpaka alete takbir, wa yahmad Allah azza wa jalla, na amhimidi Mwenyezi Mungu mtukufu, wa yuthni alayhi, na amsifu, wa yaqra bima tayassara min alquran, na asome kinachosahilika katika Quran. Wa kana yaqra taratan bihadha wa taratan bihadha, na alikuwa mara nyingine akisoma dua hii na mara nyingine akisoma dua hii. Dua hizo za kuanzia swala ni nyingi, kwa hiyo mara nyingine alikuwa akisoma dua hii, mara nyingine akisoma dua nyingine. Fakana yaqulu, alikuwa akisema Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bil-ma'i wath-thalji wal-barad. Hii ni moja katika dua ulistiftah, dua za kuanzia sala. Wa kana yaquluhu fil fardhi, na alikuwa akiisema hii katika sala ya faradhi. Dua nyingine ya pili, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin allahumma antal malik la ilaha illa ant subhanaka wa bihamdik anta rabbi wa ana abduk zalamtu nafsi واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس إليك والمهدي من هديت ana bika wa ilaik la manja wa la malja minka illa ilaik tabarakta wa ta'alait astaghfiruka wa atubu ilaik. Hii ni dua nyingine katika dua ulistiftah. Wa kana yaquluhu fil fardhi wan nafli, na alikuwa akisoma dua hii katika swala ya faradhi na swala ya sunna. Dua ya tatu, mithluhu duna qawlihi anta rabbi wa ana abduka ila akhiri, ni mfano wa hii lakini bila neno lake anta rabbi wa ana abduka mpaka mwisho wake. Wayazidu, na alikuwa akizidisha Allahumma anta almaliku la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik. Dua ya nne, mithluhu aidan ila qawlihi wa ana awwalul muslimin, ni mfano wa hii pia mpaka neno lake wa ana awwalul muslimin. Wayazidu, na anazidisha Allahumma hdini li ahsani al-akhlaqi wa ahsani al-a'mal la yahdi li ahsaniha illa ant waqini sayyi al-akhlaqi wal a'mal la yaqi sayyi'aha illa ant. Dua ya tano, subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. وقال صلى الله عليه وسلم إن أحب الكلام إلى الله أن يقول العبد سبحانك اللهم إلى آخره. Alikuwa Mtume sallam akisema hakika maneno yanayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, maneno anayoyapenda zaidi Mwenyezi Mungu ni kusema mtu subhanaka Allahumma wa bihamdik mpaka mwisho wa dua hii. Dua ya sita, mithluhu wayazidu fi salati al-layl la ilaha illa Allah thalathan Allahu akbar kabiran thalathan, ni mfano wa hii na anazidisha katika sala ya usiku la ilaha illa Allah mara tatu, Allahu akbar kabira mara tatu. Dua ya saba, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Hii ni dua ya saba katika adiyatul istiftah, dua za kuanzia sala. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Istaftaha bihi rajulun min as-sahaba faqala sallallahu alaihi wasallam ajibtu laha futihat laha abwabu as-samaa. Alianzia mtu dua hii, mtu mmoja katika masahaba alianza kwa dua hii sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nimeishangaa dua hii, futihat lahu abwabu samaa, imefunguliwa milango ya sala. Kwa sababu ya dua hii imefunguliwa milango ya mbingu. Futihat laha abwabu samaa, imefunguliwa kwa ajili yake milango ya mbingu. Dua ya nane, alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Istaftaha bihi rajulun akhar, alianzia kwa dua hii mtu mwingine katika masahaba. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema laqad raaitu 12 malakan yabtadirunaha ayyahum yarfauha, nimewaona malaika 12 wanaikimbilia, nani yoyote katika wao, yani nani katika wao atakayeipandisha. Kila mmoja anataka kuipandisha yeye haraka. Laqad raaitu 12 malakan yabtadirunaha ayyuhum yarfauha. Dua ya tisa, Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu anta qayyimu samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu anta maliku samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu anta alhaq wa wa'duka haqqun wa qawluka haqqun wa liqa'uka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun was sa'atu haqq wan nabiyyuna haqqun wa Muhammadun haqqun. Allahumma laka aslamtu wa alayka tawakkaltu wa bika amantu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu wa ilayka hakamtu anta rabbuna wa ilayka almasir faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni anta almuqaddim wa anta almuakhir Anta ilahi la ilaha illa anta wala hawla wala quwwata illa bik. Wa kana yaquluhu sallallahu alayhi wasallam fi salati al-layl kal anwa'i al-atiya, na alikuwa akiisema Mtume sallallahu alayhi wasallam dua hii katika sala ya usiku kama hizo namna zinazokuja. Dua ya 10, Allahumma rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil fatira as-samawati wal ardi alim al-ghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi'idhni innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim. Dua ya 11, kana yukabbiru 10 wa yahmadu 10 wa yusabbihu 10 wa yuhallilu 10 wa yastaghfiru 10 wa yaqul Allahumma ighfir li wahdini warzuqni wa'afini 10 wa yaqul Allahumma inni a'udhu bika min adh-dhiqi yawm al-hisab 10. Alikuwa akileta takbira mara 10, alikuwa akileta tahmid mara 10, wayusabbihu mara 10, wayuhallilu tahlil mara 10, wayastaghfiru istighfar mara 10, na akisema Allahumma ighfirli wahdini warzuqni wa'afini 10 mara 10, wayaqul Allahumma inni a'udhu bika min adh-dhiq yawm al-hisab 10. Dua ya 12, Allahu akbaru 3, anasema Allahu akbar mara 3, dhul malakuti wal jabarut wal kibriya wal azama. Allahu akbar anaileta mara 3, alafu anaongezea dhul malakuti wal jabarut wal kibriya wal azama. Hizi ni adhiya, ni dua za kuanzia sala, dua ambazo ni sunna kuzileta mara tu baada ya takbira ya kuhirimia kabla ya kuanza kusoma. Kwa hiyo tunatakiwa tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuzileta dua hii. Mara nyingine waleta dua hii katika swala hii, swala nyingine waleta dua nyingine. Tusiwe tumehifadhi moja tu, kama tulivyo wengi tuna ile ile Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wasila. Ni hii peke yake tuliyohifadhi, hizi nyingine zote tumeziacha. Sunna ya kusoma hizi dua nyingine, sunna hii tumeiacha. Kwa hiyo muhimu ni kwamba tuhifadhi dua hizi ili tuzilete kama alivyokuwa akizileta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingine akileta dua hii, mara nyingine akileta dua hii, dua mutanawia. Katika swala za sunna na faradhi kama zilivyokuja katika hadithi hii. Nyingine ni katika swala za usiku, swala za sunna, nyingine ni katika swala za faradhi na swala za sunna. Tunatakiwa tuzilete dua hizi. Kwa leo tutakomea hapa na kuanzia alqiraa insha Allah kesho. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.